Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa wanajangwani Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa kiungo wao msumbufu raia wa Ghana Benard Morisson asitegemee kabisa wao kutangaza kuvunja mkataba wake, huku wakisisitiza kuwa mchezaji huyo bado ni mali yao mwenye mkataba wa miaka 2 ya kuendelea kukipiga na wanajangwani hao. Haya yanakuja ikiwa ni siku chache tangu Mghana huyo kuondoka uwanjani wakati timu hiyo ikiendelea na mchezo wake wa nusu fainali ya kombe la FA walipocheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kulala kwa mabao 4-1 baada ya kutolewa katika dakika 64 na kuingia Patrick Sibomana. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lugano Mwakalebela amesema kuwa kiungo huyo bado ni mali yao hadi Julai 15, 2022 baada ya kuongeza mkataba wake kwa miaka 2. Mwakalebela alisema kuwa kiungo huyo kama anafanya matukio ya kiutovu wa nidhamu kwa makusudi akitegemea uongozi utasitisha mkataba wake na kuondoka kama mchezaji huru, basi imekula kwake. Mwakalebela aliongeza kuwa kiungo huyo ataondoka kwenye timu hiyo mara baada ya mkataba wake kumalizika, huku akimtaka kutumia njia nzuri na sahihi kutaka kuondoka kwenye timu hiyo na sio kufanya vituko. Sisi Yanga wala hatuna shida na Morisson. Kikubwa kama anataka kuondoka ni vema akatumia njia zilizo sahihi na sio kufanya vituko, akiamini sisi tutatangaza kuachana naye. Hivyo basi anatakiwa kufahamu kuwa yeye ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba wa miaka 2. Hatutakuwa tayari kuachana naye hadi pale timu itakayomhitaji kutufuata kukaa meza moja kufikia makubaliano mazuri ya kuuvunja mkataba wake wa miaka 2, alisema Frederick Mwakalebela. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli naye alisema
Waandishi wa habari kuelewana. Kama hana mkataba na Yanga aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga hataki kuongeongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi 2, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hataki kuongeongea, hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende. Hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
hadi sasa Benard Morisson ameshafanya vituko vinne ili kuichanganya Dar es Salaam Young Africans. Alianza kugoma kusafiri na timu na kuazimia simu viongozi. Morisson akaibua suala la kukana mkataba wake live kwenye vyombo vya habari na kuishtaki Yanga TFF ambako nako aligonga mwamba. Kosa la tatu, Morisson alitoroka kambini kibabe mbele ya walinzi kabla ya mchezo wa robo fainali wa Azam Sports Federation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans na Kagera Sugar. Na kituko cha mwisho alichokifanya na kuwakera wengi ni kufanyiwa mabadiliko baada ya kucheza chini ya kiwango katika mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation Cup, ambapo alienda vyumbani kubadili nguo na kuondoka jumla kwenda nyumbani. Jamaa anaivuruga Yanga na kujifanya yupo juu ya klabu. Yanga wamemjua sasa, tuone atakuwa mpole au ataendeleza vituko vyake.